Kwenye kitovu chako, kumbe ni mazingaombwe. Wamepewa mamlaka, anampa kila atakaye, kila mtakaye anampa, kila mtakaye anamgawia, kila mtakaye anamgawia kama apendavyo. Hayo mamlaka anayoyagawia yalikuwa ndani ya Adamu wa kwanza kabla hajafanya dhambi. Ndio maana nataka nikuase mtu wa Mungu, dhambi inaondoa utukufu wa Mungu. Biblia inasema kwenye Warumi kule, wote wamefanyaje? Wametenda dhambi na kupungukiwa na nini?
Na utukufu wa Mungu.
Yaani unapotenda dhambi ule utukufu wa Mungu ghafla unayeyuka kama barafu vile inavyoyeyuka. Unayeyuka kama mshumaa unavyoyeyuka. Kanabaki kale ka utambi tu ambako kanaungua kanakuwa majivu. Unakuwa si kitu tena. Unapoteza ule uthamani, hadhi mbele za Mungu. Unapoteza ile mamlaka, unapoteza ule ukuu mbele za Mungu, unapoteza ile neema ya kutaka kitu kikatokea mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Mstari wa 7 unasemaje?
Mstari wa 7 unasema, basi wewe ukisujudu mbele yangu yote yatakuwa yako.
Endelea mtumishi.
Mstari wa 6 kwa 8, Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Yesu hakukataa kwamba miliki sio za shetani, ila alikataa tu kumsujudia. Anasema kisha Ibilisi akampeleka mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya mnara mrefu mwembamba mwembamba wa hekalu, akamwambia, kama wewe ndiwe mwana wa Mungu jitupe. Okay. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yale mamlaka. Na ndio maana angalia sasa Biblia kitu cha ajabu sana. Ukisoma kwenye kile kitabu kile cha Wakorinto wa pili, usema Wakorinto wa pili mlango wa 4 mstari wa 4.
Wakorinto wa pili.
Wakorinto wa pili mlango wa 4 mstari wa 4. Umefika hapa?
Amen.
Soma katika jina la Yesu Kristo.
Ambao ndani yao Mungu wa dunia hii. Hapo ametumia herufi ndogo kuandika Mungu wa dunia hii,
Wa dunia hii. Maana yake unazungumzia shetani kwamba anaitwa ni nani jamani?
Mungu wa dunia hii
Ni Mungu. Amepata wapi hiyo neema ya kuwa Mungu wa dunia hii? Maana yake mtawala wa dunia hii, eh?
amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura ya Mungu.
Fikiria sasa, shetani anaitwa Mungu wa dunia hii. Alafu wewe unaenda kwake kirahisi rahisi tu. Mungu wa dunia hii. Usipokuwa na Mungu ndani yako, unaweza kushindana na Mungu wa dunia hii?
Uwezo.
Okay, hebu nenda kwenye kitabu kile cha Waefeso mlango wa pili. Waefeso mlango wa pili. Umeshafika hapo eh?
Mstari.
Mstari wa kwanza na wa pili.
Neno la Mungu linasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi.
Shetani anaitwa nani? Mfalme wa uwezo wa nini jamani? Wa anga. Biblia yangu mimi imeandika mtawala wa ufalme wa anga. Mtawala wa ufalme wa nini? Fikiria, shetani huyo anaitwa mtawala wa mfalme wa anga. Okay, ukienda kwenye waraka wa kwanza Yohana ule mlango wa 5. Waraka wa kwanza Yohana ule mlango wa 5. Nataka nikuonyeshe yale mamlaka ambayo tuliyapoteza, kitu cha thamani sana. Sisi ndio tulipaswa tuwe Mungu wa dunia hii. Sisi ndio tulipaswa tuwe watawala. Hebu sema watawala.
Watawala.
Wafalme, watawala wa anga hili. Waraka wa kwanza Yohana mlango wa 5 mstari wa 19.
Neno la Mungu linasema, twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu.
Ndio. Dunia yote ukaa katika yule.
Mwovu.
Okay, ngoja nisome Kiswahili cha Biblia yangu. Biblia inasema hivi: sisi tunajua ya kuwa tu watoto wa Mungu na ya kwamba ulimwengu wote uko chini ya utawala wa yule mwovu. Hebu sema ulimwengu wote uko Chini ya mtawala wa yule mwovu.
Ulimwengu wote Uko chini ya utawala wa yule mwovu.
Ni kitu cha ajabu sana, wakati dunia yote itakiwa iwe chini ya utawala wetu sisi. Na kwambia hivi, ule uwezo ambao leo hii wachawi wamepewa wa kuingia kwenye engo ya ukuta wa nyumba yako, kuingia ndani kukuchukua, wakakuweka chini ya sakafu au wakakuweka chini ya kitanda chako au wakakutoa nje ukajikuta siku umelala nje. Huo uwezo ulikuwa ni wa kwetu sisi kama kanisa. Hapo watu wameniangalia, Maandiko yanasema sasa ina maana tungekuwa wachawi. Ni uwezo ambao shetani aliuchukua kwetu sisi kwa Adamu wa kwanza. Halo? Okay, si mnajua kwamba kuna watu fulani walikuja wakataka kumkamata Yesu kwenye bonde fulani ili wamtupe huko. Yesu akafanyaje?
Akatoroka.
Akawapiga upofu. Hapo akapita katikati yao, si ndio? Hata Elisha alifanya hivyo hivyo, si ndio jamani? Leo uwezo uko wapi? Uko wapi huo uwezo leo? Uko wapi huo uwezo leo? Biblia ukisoma kwenye kile kitabu cha Yohana, Ufunuo Yohana, amini kitabu cha Yohana, sorry. Injili kama ilivyoandikwa na Yohana, inasema Injili kama ilivyoandikwa na Yohana.
Injili kama ilivyoandikwa na Yohana
Mlango wa 12.
mlango wa 12.
Mathayo, Marko, Luka, Yohana. Yohana mlango wa 12 mstari wa 31. Haya maneno anayosema ni nani jamani? Ni Yesu. Maana injili zote maneno anayosema ni Yesu, hakuna Paulo wala Petro hapo. Okay, Yohana mlango ngapi?
Mlango wa 12 wa 31.
Mstari wa ngapi? Soma.
Sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo. Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje.
Yesu anamuita shetani nani?
Mkuu wa ulimwengu huu.
Yesu mwenyewe kwa kinywa chake anamuita shetani kwamba ni mkuu wa nini jamani?
Mkuu wa ulimwengu huu.
Wakati kwenye Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26 mpaka 28 inasema kwamba mwanadamu amepewa ukuu na uwezo wa kufanyaje jamani? Kumiliki. Amepotezea wapi mamlaka hayo? Mimi na wewe tumepotezea wapi mamlaka hayo leo? Unashangaa magonjwa vinatusumbua, unashangaa tunasukwasukwa makazini, unashangaa biashara zetu, sisi ndio tunakuwa wa kwanza kulia, jamani mna mapambano. Wewe ndio unatakiwa upambane, ushambulie. Una mapambano, nimeshambuliwa jamani, naomba mniombee jamani, fungeni kwa ajili yangu. Wewe ndio unatakiwa ushambulie. Yaani shetani ndio anatakiwa aite mapepo mwenzake, yaseme kwamba jamani tusaidiane kulinda, tusaidiane kulinda, tusaidiane kudefense, kuzuia, kuzuia, maana wanakuja kama mafuriko hao. Lakini leo sisi ndio tunazuia. Kwa nini mamlaka yamechukuliwa? Mamlaka yamepotea. Ukienda kwenye Ufunuo, kwenye Yohana hiyo hiyo mlango wa 14 mbele kidogo. Mlango wa 14 Yohana. Mlango ngapi? Yohana mlango wa 14 mstari wa 30. Biblia imeandika hivi, Yohana mlango wa 14 mstari wa 30. Sitasema nanyi zaidi kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu anakuja naye hana kitu kwangu. Ni mkuu wa nini?
Wa ulimwengu huu hana kitu kwetu.
Lakini hana kitu kwa nani? Kwa nani?
Kwa Yesu.
Ni kwa Yesu. Mimi namtaka huyu Yesu ambaye mkuu wa ulimwengu huu hana kitu kwake. Katika jina la Yesu Kristo. Leo namtaka huyo Yesu ajae, aingie, azame, anifunike, anifurishe ndani yangu. Huyu ambaye huyu mkuu wa ulimwengu huu hana kitu kwake. Huyo ndio Yesu ninayemtaka mimi.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ni kweli amesimama kama malango ya kuzimu, amezuia opportunity zangu, amezuia fursa zangu, amezuia karama zangu, amezuia hazina zangu, amezuia vitu vyangu. Leo namtaka huyo ambaye huyu mkuu wa ulimwengu hana kitu kwake. Leo
Hallelujah.
kwa upya kabisa namtaka huyo niwe empowered kwa upya. Kwa nini? Kwa sababu nimepata maarifa ili nisiangamie. Nimepata ufunuo, nimepata mwanga, nimepata neno, nimelifahamu neno leo.
Biblia inasema hivi kwenye Yohana mlango wa 16, kusema mlango wa 16.
Mlango wa 16.
Yohana mlango wa 16 mstari wa 11.
Yohana mlango wa 16 mstari wa 11.
Nathan mtumishi wa Mungu.
Neno la Mungu linasema, kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa.
Yule mkuu wa nini jamani?
Wa ulimwengu huu.
Ngoja nikwambie, kama una neno ndani yako usijaribu kucheza na shetani. Lazima tuwe wazi tuseme. Kama una neno ndani yako, lakini pia kama utembei kwenye hilo neno, maana unaweza kuwa na neno ndani yako alafu ukashindwa kutembea kwenye utakatifu, ukashindwa kutembea kwenye hilo neno unalotaka, usijaribu kucheza na shetani. Yaani sekunde tu. Hatutaki kutamka. Maana tukitamka ni kama tunaua. Lakini tunatoa tahadhari, usicheze na shetani. Lakini ukiamua kwa kumaanisha kabisa, Ibra au Iba au imetokea. Ukiamua kwa kumaanisha kabisa kwamba unaamua kutembea na Yesu kweli, unaamua kutembea na neno ambalo neno Yesu mwenyewe ndio neno. Nakwambia hivi, mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa.
Amen.
Amen.
Na kuhakikishia mkuu wa ulimwengu huu hana kitu.
Amen.
Utasema mbona mimi sijamtenda Mungu dhambi popote? Mbona Mungu sawa, inawezekana hujamkosea Mungu, lakini je, unatembea kwenye njia za Mungu? Unatembea sawa sawa na kanuni za neno la Mungu? Unajua mamlaka ulionayo? Unajua unaweza ukawa umepewa mamlaka. Biblia inasema hivi, mwana angali mdogo hana haki ya kufanyaje? Ya kutawala, hana haki ya kurithi, anakuwa ni kama mtumwa tu. Ni mwana lakini hajui nini? Haki zake, uhalali wake, hajui haki zake. Ndio maana ndani ya kanisa asilimia kubwa walioko ni watoto wachanga. Mpaka leo hii wanakunywa maziwa yasiyorushiwa, ingawa wameokoka miaka 400 iliyopita. Watu walikuwa wachanga hawawezi kurithi kwa sababu bado ni wachanga. Hawawezi kupewa haki ya kurithi, kutawala, kumiliki kwa sababu bado ni watoto. Na watoto wanatoka wapi? Kutokulijua neno, kutokuyajua maandiko. Biblia inasema mwangamia kwa kutokuyajua nini jamani?
Maandiko.
Maandiko. Sasa Mungu akaamua kwamba okay, mwanadamu amepoteza ule uhalali. I say, sasa nifanyeje? Wacha nichukue hatua hii ya kwamba njooni malaika, tukae kikao hapa tujadiliane. Huyu jamaa huyu tumemtupa kutoka huko mbinguni, ametupwa duniani. Lakini sasa kitu cha ajabu ni nini? Ameenda amemnyang'anya yule mwanadamu tuliyempa mamlaka. Sasa nani katikati yenu nyinyi malaika ambaye yuko tayari kwenda? Kila mmoja akasema mimi niko tayari, mimi niko tayari, mimi niko tayari. Akaambia okay, lakini sasa njia itakayotumika ni hii. Hiki ndicho kifo ambacho kitaenda kumkomboa mwanadamu cha kufa msalabani. Malaika walipoona wakasema hatuko tayari. Ikabidi zile nafsi za Mungu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Mungu akasema wacha sehemu yangu niachilie iende. Ndio maana Biblia inasema Adamu wa pili hakuzaliwa kwa mbegu ya mwanadamu. Yaani maana yake yule Bikira Mariamu kabla Yusufu hajamgusa alipata mimba kwa uwezo wa nani jamani?
Roho Mtakatifu.
Kwa nini alipata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu? Ili kitakachozaliwa kiwe na mbegu ya kimungu, kwa sababu kingekuwa na mbegu ya Yusufu, tayari huyo Yusufu anatokana na Adamu wa kwanza ambaye tayari alishaangushwa, asingekuwa na nguvu ya kuweza kumshinda shetani. Halo?
Amen.
Akaamua ya kwamba wacha azaliwe, wacha azaliwe, wacha azaliwe kutoka katika mbegu ya kimungu. Kwa Roho Mtakatifu akamzaa Yesu Kristo kutoka kwenye mbegu ya kimungu, akazaliwa Yesu Kristo mwenye nguvu Sio kwamba ni second from God, no. Mwenye nguvu ya kimungu halisi kabisa. Yaani ni Mungu lakini yuko duniani. Mwenye kila kitu cha kimungu huko ndani kabisa. Akazaliwa, akaishi duniani, akafa kifo msalabani cha ukombozi. Alipokufa tu pale msalabani, alipokata roho, maana ilikuwa rahisi sana. Ndio maana Biblia inasema hata kabla hajaendea msalaba tu alimwambia Mungu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Maana yake nini? Ikiwezekana dhambi hii. Maana yake Mungu hajawahi kuchangamana na dhambi, lakini ilibidi abebe dhambi kwa ajili yako na kwa ajili yako wewe. Biblia inasema ya kwamba pale msalabani akasema, Eloi Eloi lama sabachthani, Mungu wangu Mungu wangu mbona unaniacha? Biblia inasema alipokata roho, ili ujue ya kwamba Mungu alileta badiliko. Biblia inasema katika kile kitabu cha Mathayo mlango wa 28 kuanzia ule mstari pale wa 50, 51, 52, Biblia inasema mstari wa 50, 51, 52 mpaka 53, ukiendelea 54 kule utaona Mathayo mlango wa 28 ya kwamba Yesu alipokata tu roho, Biblia inasema hivi, pazia la hekalu lilipasuka vipande viwili kuanzia juu mpaka chini, kuashiria ya kwamba sasa hivi mwanadamu amepewa access ya kwenda moja kwa moja mbele za Mungu, kwa sababu kila anayepokea Yesu Kristo anakuwa kama Mungu. Maana Yesu Kristo anaingia huko ndani yako. Biblia inasema unapopokea Yesu Kristo anaingia huko kwa uwezo wa Roho wake Mtakatifu. Sio Yesu yule mwanadamu aliyekuwa anatembea kule Yerusalemu kwenye mitaa ya kule Syria wapi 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 kule anakatiza, no. Amepaa ameenda mbinguni, amerudi sasa kama roho, anaingia ndani, anakuzaa mara ya pili. Ndio Paulo akafika mahali akasema, si mimi ninayefanyaje, bali ni Kristo ndani.
Ne. Ya.
Maana kila ninachofanya mimi ni Kristo ndiye anayefanya, lakini inaonekana ni mimi nafanya. Nafanya on behalf. Yaani mimi nafanya lakini kumbe ni Kristo ndani yangu ananipower. Mungu akaamua kuachilia roho wake iungane na roho ya mwanadamu iwe kitu kimoja namna hii. Akampa nguvu ndani yake na uwezo ndani yake wa kushinda yule mkuu wa ulimwengu huu. Ndio maana leo unaona linakuja linatoa macho kabisa, linatamani kwamba huyu mwanadamu anataka nimeze. Alafu ghafla nikiangalia vizuri naona mbona sio yule Nehemia tena? Mbona naona kitu kingine? Mbona naona kitu kingine? Severa. Severa yuko wapi? Yule binti wa jana yuko wapi? Anyoshe mkono.
Nyosha mkono ya.
Ah, huyu hapa. Ametoa ushuhuda?
Hapana. Hajatoa.
Ametoa ushuhuda?
Hakutoa.
Yes. Kwa nini hajatoa ushuhuda? Okay, aliyetakiwa atoe ushuhuda, ana ushuhuda mkubwa sana. Mkubwa mno. Tulimwombea baada ya watu kuondoka, tukamwombea yule binti. Wanafahamu tulipokuwa tunamwombea yule binti hapa. Hata kuingia huko sababu ndio tumekwenda sasa si kwenye neno. Kesho naomba atoe ushuhuda mapema sana.
Amen.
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 Lakini wakati tunamwombea hapa, alipokuwa kule Kibosho, amewekwa kule kwenye pango chini kabisa kule. Sasa tunamwombea hapa, amesimama tunaangalia hivi, anasema anachoona ni moto. Mimi siwezi kutaka urafiki na moto. Haoni Nehemia. Maana yake nini? Yule Yesu aliyeko ndani akijifunua namna hii, huyu mwanadamu tena unakuwa kitu cha tofauti. Ndivyo jinsi ambavyo mimi na wewe tulipaswa tuwe.
Amen.
Ili tunapofanya kitu kinafanyika, shetani akaangalia neno ya Mungu kitokee hiki, anaona ni Mungu ameamuru, lakini si huyu Mungu amekujaje duniani? Kwa hiyo Mungu naye akasema okay, uliamua kuingia ukavaa mwili, ukaona mwili wa shetani, yaani wa nyoka, ukaenda kwa mwanadamu, Sasa na mimi kwa sababu ni roho, ili niweze kuja kupigana na kuteka na kurudisha ile mamlaka kwa mwanadamu, na mimi naenda kuomba mwili wa nani?
Kwa mwanadamu.
Wa mwanadamu ambaye anaitwa nani? Mary au Mariamu. Naenda kuomba mwili wa mwanadamu. Akaenda akaomba mwili wa mwanadamu, akaingia kwenye mwili wa mwanadamu, akavaa mwili wa mwanadamu, akatoka akiwa Mungu mwanadamu. Ndio akaenda akakaa msalabani, akasema imekwisha. Hebu sema imekwisha.
Imekwisha.
Akarudisha yale mamlaka kwa mwanadamu. Kila anayempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ukimkiri kwa kumaanisha kutoka kwenye sakafu ya moyo wako, nakwambia kama ungejua kitu kinachofanyika kwenye maisha yako, afu
Yeah.
Ghafla tu kila kitu kimechange, mpaka watoto wako, mpaka mke wako, na kazi ya walimu anaacha kabisa, sio ngazi tena ya ualimu. Ndivyo Mungu anapotufanya sisi tunakuwa tofauti. Unajua Biblia inasema kila anayepokea Yesu Kristo ndani ya moyo wake anafanyika kuwa mwana wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Sio tena mtumwa. Unafanyika kuwa mwana wa Mungu. Huyu level na malaika unafanyika kuwa nini jamani?
Mwana.
Mwana wa Mungu. Yaani uko juu ya level ya malaika, mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu maana ni mbegu ya Mungu. Unakuwa kwenye level ya nguvu ya Mungu ambayo shetani hawezi kuisogelea. Ukienda kule kwenye kitabu cha Luka ule mlango wa 15 mstari wa 11 mpaka 24. Luka mlango wa 15 mstari wa 11 mpaka 24. Biblia inasema hivi, Luka mlango wa 15 mstari wa 11 mpaka 24 inazungumzia habari za mtu mmoja, baba ambaye alikuwa na wana wawili. Mwana mmoja wapo yule mdogo akamwambia babaye, baba, nipe sehemu ya urithi unaoniangukia. Baba akawagawia wale watoto wake urithi wote wawili, akawagawia. Yule mdogo akachukua mali aliyogawiwa akaenda kutumia mbali kwenye nchi ya mbali kwa njia ya uasherati. Alipotumia kila kitu kikaisha. Luka mlango ule wa 15 mstari wa 11 mpaka 24. Alipotumia kila kitu kikaisha, akaenda kuomba kazi. Ni kama vile tunakwenda kuomba msaada kwa shetani. Akaambiwa alishe nguruwe, hakupewa chakula, ale makombo ambayo nguruwe wanayabakiza. Fikiria nguruwe, hapo bakize makombo, hapo wewe ndio ule. Ndio kitu ambacho shetani anatufanya sisi tunapomkosea Mungu, tunapotenda dhambi. Anatushusha kuliko inavyostahili, anatudhalilisha kuliko inavyostahili. Akafikia mahali yule kijana akafikiria, akatafakari, akasema no, this is not right. Hii sio level yangu, hapa sio position yangu, hapa sio haki yangu au mahali pangu, si mahali ambapo ndio ninapostahili.
Kabisa.
Akasema hapo kabla hajaondoka, akasema ndani ya moyo wake, anatafakari huko ndani, kama ambavyo wengine wako hapa wanatafakari kwamba na mimi nataka huyo Yesu ili yule mkuu wa ulimwengu asiweze kunishinda.
Amen.
Wako watu hapa ambao sasa hivi wanatafakari huko ndani ya moyo kwamba nitampataje huyo Yesu ambaye mkuu wa ulimwengu huu hawezi kumshinda. Yule jamaa akatafakari ndani ya moyo wake akasema, nitakwenda mbele za baba yangu ambaye ni Mungu, ambaye ndio huyo ametukirimia, ametupa sisi mali, ametupa vitu mbalimbali, tunaenda kuvitumia kwenye maisha ya uasherati, maisha ya uharibifu, maisha ya anasa, maisha ya nitakwenda mbele za baba yangu na kumwambia, baba, nimekosa mbele zako na mbele za mbingu, sistahili kuitwa mwanao tena. Sistahili kuitwa nani?
Mwanao
Nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Yaani maana yake nifanye kama mmoja wa malaika zako.
amezingatia.
Biblia inasema akazingatia ndani ya moyo wake. Maana yake akatafakari in deep. Akazingatia ndani ya moyo wake. Baada ya hapo akachukua hatua sasa. Hapo tunafikiria ndani ya moyo. Akasema sasa nakwenda. Akasema naondoka sasa. Akaondoka. Biblia inasema baba yake alipomwona tokea mbali. Unajua, ndio maana Biblia inasema ni furaha mbinguni kule. Mungu akikaa mbinguni, akiangalia tu moyo wangu, akiangalia moyo wako, unaposema kwamba Mungu, leo nataka Yesu Kristo aingie huko ndani yangu. Nataka leo yale mamlaka ambayo Yesu Kristo ulimpa na mimi nipewe pia. Nataka ingie huko ndani yangu na mimi nitende, yule mkuu wa ulimwengu huu asiweze kuwa na nafasi ya kunishinda, na mimi nisiweze kuruhusu ndugu zangu wateseke. Lazima nisimame kama kuhani ninayejua ya kwamba na mamlaka dhidi ya shetani anayeonea ndugu zangu.
Yeah. Yeah.
Biblia inasema alipokuwa toka mbali anakimbia hivi, anakwenda kwa baba. Baba yake alitoka kwenye kiti cha enzi, na Mungu anafanya hivyo hivyo. I tell you, Mungu akupe neema kufunguliwa macho uone. Mtu anapookoka, yani unapomkiri Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, Mungu ananyanyuka kwenye kiti chake cha enzi. Sifa anazopewa kule na malaika wale, maserafi, makerubi, wazee 24 wenye uhai wanne, na anakwambia anasema, hey, stop! Kwa nini? Kuna mtu mmoja tu ameamua kutubu. Biblia inasema ni furaha mbinguni mtu mmoja akifanyaje?
Akitubu.
Ni furaha mbinguni, malaika wanashangilia. Biblia inasema hivyo. Maana wanaacha kusifu, wanaingia kwenye kushangilia. Mtu mmoja tu. Fikiria, yani mimi tu, yani wewe tu, ukiamua kwa dhamiri ya dhati ya kumaanisha kwamba now I dedicate myself before my God. Baba yake akamkimbilia, akamrukia, akamkumbatia kwenye shingo namna hii,
Akambusu.
akambusu.
Aisee, napenda sana hilo neno mtumishi. Mungu akubariki sana.
Amen.
Hujawahi kupigwa busu na Mungu. Okoka leo uone.
Amen.
Utapata busu la Mungu leo.
Amen.
Nakwambia, mkabidhi Yesu maisha yako leo. Utapata busu la Mungu leo.
Amen.
Ni la tofauti kuliko la mke wako au la mume wako.
Amen.
La tofauti kuliko la baba au la mtoto. La Mungu la pekee sana. La kukukaribisha. Welcome home. Welcome back. Kwa sababu ulikuwa huku umepotea, sasa unarudi. Biblia, yule mtoto akasema, Baba, kama ambavyo mimi na wewe tunamwambia Mungu, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele zako. Sistahili kuitwa mwanao tena. Nifanye kama mmoja wa hawa malaika hawa wanaokuzunguka, wakina Mikaeli, wakina Gabrieli, wa hawa makerubi, wa wazee 24 hawa, wenye uhai wanne hawa, hawa maserafi hawa, nifanye kama mmoja wao. Babake akamwambia, no, mtoto ni mtoto, hawezi kuwa sawa na malaika. Nakwambia unapokwenda hivyo mbele za Mungu unakuwa juu ya malaika.
Amen.
Mungu anakukaribisha, anakuweka kifuani kwake, anakuweka hapa kwenye mkono wa kuume mahali Yesu Kristo alipoipeleka ile damu yake iliyotukomboa sisi, iliyotununua.
Hallelujah.
Ndio maana kwenye Ufunuo anasema ukamnunulia watu wa kila kabila, kila lugha, kila jamaa.
Taifa.
Oh, kule kumwaga kwake damu Yesu Kristo, tumesoma kule kwenye Ufunuo Yohana ule mlango wa 5 na mlango wa 12 kule.
Ndio.
Anasema hivi, kwa kule kumwaga damu kwake, kwa kule kuteswa kwake, akamnunulia watu wa kila taifa, kila kabila, kila lugha, kila jamaa, kila rangi. Wakanunuliwa kwa damu ya Yesu. Maana yake tukakombolewa, tukarudishwa, tulikuwa tumeuzwa, tukarudishwa. Tukarudishiwa ile mamlaka. Oh, ngoja tusome kidogo. Ngoja tusome kidogo kwenye Ufunuo Yohana ule mlango wa 5. Kwenye Ufunuo Yohana ule mlango wa 5. Ufunuo Yohana ule mlango wa 5. Mlango wa 5 Ufunuo Yohana. Naamini umefika hapo tayari.
Amen.
Ufunuo Yohana mlango ule wa 5 mstari ni ule wa mstari ni ule wa 9. Hebu sema mstari wa 9
Mstari wa 9
na wa 10.
na 10.
Biblia inasema, nao wakiimba kwa wimbo mpya wakisema, wewe wastahili kukitwaa kitabu na kuzivunja mihuri zake, kwa sababu ulichinjwa na kwa damu yako ukamnunulia Mungu watu kutoka katika kila kabila, kila lugha, kila jamaa, kila taifa. Wewe umewafanya, hebu sema umewafanya hawa wawe ufalme.
Umewafanya hawa wawe ufalme
Maana tulinyang'anywa ule ufalme, alafu akasema shetani akaitwa nani? Mfalme wa nini?
wa dunia hii,
Lakini leo kwa damu yake, kwa kuchinjwa kwake, kwa kumwaga kwake damu, akatununua kutoka kwenye kila kabila, alafu akatufanya kuwa nani jamani? Wafalme. Oh. Maana yake tukapindua ile position ambayo shetani alichukua ya kuwa na nguvu wa pili, tukamweka kwa chini yetu. Biblia inasema hivi, wewe umewafanya hawa wawe wa ufalme na makuhani wa kumtumikia Mungu wetu, nao watamiliki katika dunia. Au Biblia imeandika tutamiliki mbinguni?
watamiliki juu ya nchi.
Halo.
Amen.
Watamiliki wapi jamani?
Juu ya nchi.
Ndicho kinachotakiwa kifanyike sasa hivi. Nakwambia huu mwaka 2018 pamoja na kwamba ni mwaka wa vita, lakini mwaka wa kujenga. Kujenga maana yake nini? Kumiliki juu ya nchi katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kumiliki juu ya nchi katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kumiliki juu ya nchi katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Biblia inasema kabisa. Okay, nenda kule kwenye kitabu kile cha Yohana Mtakatifu. Hebu sema Yohana Mtakatifu. Mlango wa 17.
Mstari wa 22. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe umoja kama sisi tulivyo umoja.
Chini yake.
Mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndio uliyenituma ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unajua maana ya ulimwengu upate kujua? Yaani yale matendo makuu ya Mungu ambayo Mungu ameyaweka ndani yetu tukiyafanya, ulimwengu unajua kwamba hawa sio wa kawaida yetu. Na Biblia inasema kabisa hivi, ili wao wawe ndani yangu na mimi ndani yao.
Yao.
Maana Yesu ndani ya Mungu, sio? Na sisi ndani ya nani?
Ndio.
Ya Yesu.
Ndani ya
Yaani tunakuwa ni kitu kimoja namna hii. Angalia Biblia inasema hivi, utukufu ule ulionipa mimi, yaani utukufu ule ambao Mungu amempa Yesu Kristo. Kumbuka hata jina la Yesu ni jina la Mungu. Kwenye Wafilipi mlango wa 2 mstari wa 6 mpaka 11.
Mlango wa pili mstari wa 9 mpaka 11, kwamba Mungu alimkirimia Yesu Kristo jina lipitalo kila jina, ili ya kwamba kwa jina la Yesu Kristo kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba, si ndio? Vitu vya mbinguni na vya duniani vikiri, maana vya kuzimu, vya hapa duniani, vya mbinguni, vyote vikiri. Sasa hiyo Yohana mlango wa 17 mstari wa 22 anasema, utukufu ule ulionipa mimi nimewapa wao.
Amen.
Maana yake utukufu ambao ulikuwa ndani ya Adamu wa kwanza, alafu shetani akaugrab, akauiba, akauchukua, akaudhulumu, akauteka, akaunyang'anya, nimewapa wao. Ndio maana nikakwambia hivi, Mungu leo atufunike na utukufu wake.
Hallelujah.
Uone kama kuna kitu kitakaa mbele yako katika jina la Yesu Kristo. Leo tunaenda kurudisha ufalme, tunaenda kurudisha miliki, tunaenda kurudisha mamlaka.
Amen. Amen.
Unajua tuna struggle, tuna struggle, tuna struggle kwa sababu gani? Hatuna tu maarifa. Hatuna tu maarifa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Muda wetu umekwenda kidogo, kwa hiyo tunatamani sana kwamba tutoke kwa muda ambao tumepatana. Nataka saa hii tuingie. Wako watu ambao tunatamani tuende mbele za Mungu ili turudishiwe mamlaka yetu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yule ibilisi aliyetupwa duniani akaiba mamlaka yale akayabadilisha. Unajua watu wengi wanajua tu okoka okoka okoka, hawajui kuokoka maana yake nini. Kuokoka maana yake ni kurejeshiwa mamlaka. Sasa watu wengi sana wameona wokovu kama vile ni kitu kibaya, kwa sababu mara ya kwanza walikuwa okay, ukiokoka tu tunakuhamisha. Usikimbilie huko kumchanganya mtu. Mweleze mtu neno la Mungu linavyoonyesha maana halisi ya wokovu. Mwingine anawaza mimi Mkatoliki hivi kweli na mimi nikaanze kulia? Wokovu sio kulia, sio kutoa makamasi. Wokovu sio kuvaa suti na tai na shati ambalo limechanika huku mpaka linota ukoko. Wokovu ni maisha mapya katika jina la Yesu Kristo. Wokovu ni kuvikwa mamlaka. Wokovu ni kurudishiwa miliki. Wokovu ni kurudishiwa nguvu ya kutawala. Wokovu ni kurudishiwa neema ya ushindi. Ndio maana ya wokovu. Usiache hii neema kubwa kiasi hiki ambayo Mungu ameiachilia kwetu ukaongopewa. Nataka nikupe msingi halisi wa neno la Mungu. Usiache kuokoka ukifikiri kwamba unataka kukutana na vitu viwili ambavyo vingine havina. Hebu amua kabisa ya kwamba sasa nataka nirudishiwe yale mamlaka niliyokuwa nayo. Wewe kama hujawahi kufanya kazi, muulize mtu ambaye ameshawahi kufanya kazi, alafu akaondolewa kwenye kiti alichokuwa amekalia, alafu akaachwa pale pale kwenye hiyo hiyo ofisi, lakini akawa ni msaidizi wa chini, sio wa pili, akawa watatu. Alafu mtu aliyekuwa naye pale pale kwenye ofisi aliyekuwa watatu akaja kuwa juu yake. Walimu wengi kipindi hiki walikuwa demoted, alafu anaachwa hapo hapo, alafu mmoja anapandishwa hapo hapo. Sasa waulize hao walimu wakwambie maana yake nini. Hata kuamka asubuhi kwenda shule unasikia uvivu. Maana ulikuwa kwenye kiti pale, ulikuwa ndio mwalimu mkuu unaongoza hiyo sekondari, hiyo primary hiyo. Alafu ghafla ukatumbuliwa. Sio kwamba ukawa second master au discipline master. Yaani sio kwamba ukawa mwalimu wa nidhamu au mwalimu wa taaluma au wa michezo, mwalimu wa kawaida. Naona kwa zamu ya kusimamia kufagia. Alafu alikuwa hapo hapo shuleni hapa akawa mwalimu mkuu juu yako. Leo tunaenda kurudishiwa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Tunaenda kurudishiwa mamlaka leo katika jina la Yesu Kristo. Mamlaka leo inaenda kurudi katika jina la Yesu Kristo. Tunaenda kurudishiwa mamlaka leo kwa jina la Yesu Kristo. Leo yaani wokovu ni kitu cha thamani hujapata kuona. Usikikanganye ovyo. Wokovu ni piwa kabisa. Yaani wokovu ni kitu halisi kinachojitegemea kabisa. Hakina dini, hakichanganyi na dini, wala hakina urafiki na dini, wala hakijafunga ndoa na dini. Wokovu unajitegemea kabisa. Usijiingize vitu huko kikaharibika kikaonekana. Wokovu maana yake ni kurudishiwa mamlaka, utawala, miliki. Yule mtoto aliporudi kwa babake, Kitu ambacho baba yake alisema. Wewe ni wafanya kazi hii. Cha kwanza kabisa baada ya kumpatia akamwambia no. Siwezi nikakwenda kukaa sawa na malaika. Na ndio Mungu anakuambia hivyo. Siwezi nikakufanya kama sawa na malaika Mikaeli. Ah, wewe ni tofauti. Ndio maana Biblia inasema malaika ni watumishi wetu wanaotutumikia sisi. Sisi tunawatuma malaika. Tunawaagiza malaika.
Amen.
Kwa nini tunaona wale wana nguvu zaidi? Ah, wao wana operate in spiritual, in spirit. Wana operate kiroho kwa sababu wao ni roho. Mashetani kwa sababu ni roho. Ili sisi tuyashinde, tunayaamuru, sisi ndio tunatoa amri. Yaani sisi tusipofanya wale malaika wanabaki tu. Mpaka wengine kwa sababu hawachukui mazoezi ya kupigana wanakuwa wazembe wazembe tu. I tell you, what? Ngoja Mungu akupe neema uone malaika zako walivyo wazembe. Alafu wao wanatamani kukupiga kibao. Kwa nini wanatamani kukupiga kibao? Ili uwa activate, uwa stimulate, uwape kazi ya kufanya. Hivi nani sijui ni Yohana ndio alimsujudia, alianguka mbele ya huyo malaika. Ah, wewe ni Bwana wangu, usinisujudie. Yeye akafikia amemwona Mungu kule kwenye kisiwa cha Patmo, kumbe amemwona malaika. Malaika akamwambia, "Nyanyuka! Wewe ni Bwana wangu." Angalia leo ambayo Mungu anakuweka unapomkaribisha Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako ndani ya moyo wako. Mungu akamchukua yule baba akamchukua yule mtoto. Mungu anatuchukua wakati huu akatupeleka akasema, "Hey, ndio fanya kazi hey. Okay. Lakini vazi jipya tunavuliwa ile vazi. Hebu sema tunavuliwa ile vazi.
Tunavuliwa lile vazi.
Mwanzo mlango wa 35 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kuvua ile miungu ya kigeni, kujitakasa, kubadilisha mavazi. Zekaria ule mlango wa 3 kwani Joshua mavazi machafu. Petro kwenye Akti, kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 12, yule malaika akamwambia badili nguo zako. Kinakuwa kitu kipya kabisa unapotoka kuingia kwenye nafasi nyingine. Akamwambia leteni vazi lililo bora mkamvike. Okay, leteni na viatu mkamvike.
Pete kidoleni.
Pete kidoleni ambayo ni Roho Mtakatifu. Kama umefundishwa ndoa, wewe ni mali ya huko mbinguni. Unavikwa na pete kama hujui. Pete ya Roho Mtakatifu. Ndio maana mapepo yanapendaga sana kuwavika watu mapete, kuwafanya kuwa ndio mali yao. Pete kidoleni. Akasema, hey, kachukueni kondoo, mbuzi aliye bora kuliko wote, mchinje, tule, tunywe, tufurahi. Kwa nini? Huyu mwanangu alikuwa amepotea na sasa alikuwa amekufa na sasa, au hujasoma Biblia kwamba imeandika hayo mambo manne? Alikuwa amekufa na sasa amefufuka, alikuwa amepotea na sasa ameonekana. Nakwambia leo tunaenda kufufuliwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tunaenda kurejeshewa leo. Tulikuwa kama wafu. Ndio maana pale kwenye Waefeso tuliposoma mlango wa pili mstari wa kwanza mpaka wa pili, Waefeso mlango wa pili mstari wa kwanza mpaka wa pili, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa yenu, dhambi zenu. Alafu mstari wa pili unaendelea pale kwamba sijui mkuu wa ulimwengu huu, mkuu wa ulimwengu huu, hizi zile dhambi zetu zimetufanya huyu jamaa aitwe mkuu wa ulimwengu huu. Lakini Yesu anasema yeye huyu mkuu wa ulimwengu huu si kitu. Sasa na mimi leo ndani yangu si mimi naishi bali Kristo ndani yangu. Mkuu wa ulimwengu huu si kitu.
Amen.
Simama kwa miguu yako. Na kwa mimi hata ugonjwa uliokuwa unakuzinga zinga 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 namna hii leo utajua ya kwamba wewe si wa kawaida.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kila kushindwa kulikokuwa kuko mbele yako, future iliyokuwa imefunikwa haijulikani direction yake, leo itajulikana katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Lakini nakwambia hamna kitu cha thamani kama kumaanisha. Oh, nakwambia tungekuwa mbali sana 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 kama tungejifunza kutembea na utukufu wa Mungu, tungejifunza kumaanisha kutoka ndani ya mioyo yetu, tungejifunza kutembea na utukufu wa Mungu. Nakwambia dunia hii haina haja ya kuambiwa, yenyewe ingesema ya kwamba hawa ni watu wa njia ile, hawa ni watu wa tofauti. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, Sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. O kwako Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. O neno lake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. O kwako Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. O jina lako, jina la Yesu Kristo, nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. O kwako Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. O nguvu zako na nguvu za Roho Mtakatifu, nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. O kwako Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwako Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwako Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwako Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
Ni hiki, yaani mamlaka yale ya kushinda dhambi, nguvu ile ya kushinda magonjwa, nguvu ya kushinda umasikini, yaani unarejeshewa nguvu ya kuweza kushinda kila adui ambaye ulikuwa unamwona mbele yako hivi, ukawa unasema ya kwamba jamani, huyu ameshinda.
Yes. Yes. Yes.
Mungu anakwenda kukurudishia leo pale ambapo unaamua kwa dhati kujinyenyekesha kwa upya, kujitoa kwa upya kabisa, kwa
Amen.
Katika jina la Yesu.
upya kabisa.
Katika jina la Yesu.
Nataka kila mmoja sasa afungue moyo wake
Yes.
kwa hiari yako kabisa, kwa hiari yako kabisa, urudie maneno haya kama ishara, kama ndani yako kweli umeamua na unahitaji kumpa Bwana Yesu maisha yako.
Yes. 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 Yes.
Ukiona mtu anakuzuiazuia unasogea pembeni kidogo ili upate uhuru, maana tunaenda kupokea kitu cha tofauti sasa hivi.
Yes.
Yaani unajua ni mamlaka ya kipekee tunapoyapokea sasa hivi, ni nguvu ya tofauti tunaenda kurudishiwa,
Yes.
Jesus Christ.
ili nguvu ya kuchukua hazina zetu za gizani, za mahali pasiri zilizofichwa zile, tunaenda kurudishiwa uweza, utawala, ufalme, miliki, kwa sala hii tu ya toba, kwa ukiri huu tu,
Zilizofichwa. Tunaenda uweza, utawala, ufalme, miliki. Yes, kwa sala kwa ukiri huu tu,
kwa kuamini huu tu moyoni mwako.
kwa kuamini moyoni mwako.
Maana Biblia inasema yule atakayemwamini Yesu Kristo kwa moyo wake wote na kukiri kwa kinywa chake chote ataokoka.
Yes.
Amen.
Amen.
Kama ndani yako unatamani Mungu akurudishie ile mamlaka, na mamlaka haiwezi kurudi isipokuwa uovu, dhambi, uasi, hatia imeondolewa kwenye maisha yako, kwenye maisha yako.
Yes.
Amen.
Hebu rudia, sema maneno haya. Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Kwa sauti kabisa, Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
ninakuja mbele ya kiti chako cha enzi,
ninakuja mbele ya kiti chako cha enzi.
ninakushukuru kwa kunipa maarifa, ufunuo.
Ninakushukuru kwa kunipa maarifa, ufunuo.
Asante Bwana Yesu kwa kuniwezesha, kwa kunijalia na kunipenda, ili kunirejesha na kunirejeshea ufalme, mamlaka, nguvu, maarifa.
Asante Bwana Yesu kwa kuniwezesha, kwa kunijalia na kunipenda, ili kunirejesha na kunirejeshea ufalme, mamlaka, maarifa.
Bwana Yesu Kristo, kwa unyenyekevu, kwa moyo uliopondeka, moyo uliovunjika, moyo wenye toba, ninaungama na kutubu mbele zako kwa kutokukuamini wewe kwa moyo wangu wote, kwa kutokukukiri wewe.
Bwana Yesu Kristo, kwa unyenyekevu, kwa moyo uliopondeka, moyo uliovunjika, moyo wenye toba, ninaungama na kutubu mbele zako kwa kutokukuamini wewe kwa moyo wangu wote, kwa kutokukukiri wewe kwa maisha yangu.
Ee Bwana Yesu, kila dhambi niliyokutenda
Ee Bwana Yesu, kila dhambi niliyokutenda
ikaondoa utukufu wako maishani mwangu,
ikaondoa utukufu wako maishani mwangu,
nikapoteza mamlaka maishani mwangu,
nikapoteza mamlaka maishani mwangu,
nikapoteza ufalme maishani mwangu,
nikapoteza ufalme maishani mwangu,
nikapoteza miliki maishani mwangu,
nikapoteza miliki maishani mwangu,
nikapoteza utukufu wako maishani mwangu,
nikapoteza utukufu wako maishani mwangu,
utukufu wako ukaacha kuongezeka,
utukufu wako ukaacha kuongezeka, ukapungua,
ukapungua na hatimaye ukaondoka kabisa.
hatimaye ukaondoka kabisa.
Ninaungama na kutubu kwa ajili ya kila doa, kila waa, kila kunyazi, kila lawama, kila uchafu, kila uovu, kila uasi, kila dhambi, kila hatia, kila hati ya mashtaka iliyoandikwa kwa ajili yangu, kwa sababu ya uzinzi wangu, uasherati wangu, ukahaba wangu, umalaya wangu, kwa sababu ya uongo wangu, ulevi wangu, kwa sababu ya dhuluma yangu, kwa sababu ya kuabudu sanamu, kwa sababu ya kumwaga damu isiyo na hatia,
Ninaungama kwa ajili ya kila doa, kila waa, kila kunyazi, kila lawama, kila uchafu, kila uovu, kila uasi, kila dhambi, kila hatia, kila iliyoandikwa kwa ajili yangu, kwa sababu ya uzinzi wangu, uasherati wangu, ukahaba wangu, umalaya wangu, kwa sababu ya uongo wangu, ulevi wangu, kwa sababu ya dhuluma yangu, kwa sababu ya kuabudu sanamu, kwa sababu ya kumwaga damu isiyo na hatia, kwa sababu ya kutokuwa mwaminifu, kutokuwa mtii, kutokuyashika, kutokuyafanya maagizo, maagano na amri zako zote ulizoniamuru.
kwa sababu ya kutokuwa mwaminifu, kutokuwa mtii, kutokuyashika, kutokuyafanya maagizo, maagano na amri zako zote ulizoniamuru. Ee Bwana Yesu Kristo, leo ninajikabidhi mbele zako kwa upya kabisa, kwa upya kabisa, kwa upya kabisa.
Ee Bwana Yesu, leo ninajikabidhi mbele zako kwa upya kabisa, kwa upya kabisa, kwa upya kabisa.
Ninajisogeza mbele zako, ninajitoa mbele zako, ninajikabidhi mbele zako Bwana Yesu Kristo, sawa
Najisogeza mbele zako, ninajitoa mbele zako, ninajikabidhi mbele zako Bwana Yesu Kristo,
Hodi, ikibisha hodi, na mimi ninafungua mlango wa roho yangu, wa nafsi yangu, wa mwili wangu. Ee Yesu Kristo, ninakualika, ninakukaribisha. Karibu Yesu Kristo, ingia ndani yangu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu. Ingia ndani yangu, unizae mara ya pili, unizae mara ya pili. Mara ya kwanza nimezaliwa kibinadamu na baba na mama yangu, nizae mara ya pili kiroho, nifanyike kuwa mtoto wako, nifanyike kuwa mtoto wa Mungu, nifanyike kuwa mtoto wa Mungu. Yesu Kristo, ufanyike kuwa kaka yangu, ukafanyike kuwa kaka yangu, nizae mara ya pili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, nifanyike kuwa mtoto wa Mungu kuanzia leo na siku zote. Kamwe shetani asinishinde, dhambi isinishinde, majaribu yasinishinde, Lusifa asinishinde, yule mwovu asinishinde, asiniondolee mamlaka, asinishinde kwa kuniondolea miliki, asinishinde kwa kuniondolea ufalme, asinishinde kwa kuniondolea utawala. Bwana Yesu Kristo, nijaze, nivike nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu, malango ya kuzimu yasinishinde, bali niyashinde katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na kwa neno la Kristo. Asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu. Yesu Kristo, ninakuomba ufanyike kuwa Bwana wangu, Mwokozi wangu, mfalme wangu, wakili wangu, mlinzi wangu, mchungaji wangu, mwalimu wangu, masihi wangu, ufanyike kuwa kila kitu maishani mwangu kuanzia leo na siku zote. Ninajitoa na ikabidhi roho yangu iungane na Roho Mtakatifu, wawe kitu kimoja, na ukabidhi moyo wangu, yaani nafsi yangu, nafsi yangu iwe kiwanda cha kuzalisha mema, na kabidhi mwili wangu ufanye uwe hekalu lako takatifu, nyumba yako ya sala, kuanzia leo na siku zote, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuniokoa, Iliposikia umetamka hivyo, yanatafuta mahali pa kutokea. Narudia tena. Sema hivi, narudia tena. Wewe ugonjwa, hata kama umepewa jina gani, ndio hiyo naachia. Hao watu hao wanaachia, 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 wanaachia.
Wanaachia. Wanaachia. Wanaachia. Wanaachia. Wanaachia. Wanaachia. Wanaachia. Kwa damu ya Yesu. Wanaachia.
Waambie come on! Umaskini, kushindwa, kuonewa, kukataliwa, balaa, mikosi, nuksi, laana, kuchanganyikiwa, mauti, madhaifu.
Umaskini, kushindwa, kuonewa, kukataliwa, balaa, mikosi, nuksi, laana, kuchanganyikiwa, mauti, madhaifu. Jesus.
Yes, naona vitu vinadondoka kama magamba katika jina la Yesu Kristo.
Vinadondoka kama magamba Katika jina la Yesu Kristo.
Naamuru kuanzia sasa kushindwa, kurudi nyuma, kukata tamaa, kutokupokea kwa wakati.
Naamuru kuanzia sasa kushindwa, kurudi nyuma, kukata tamaa,
Come on! In the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth.
Yes. Wewe unaitwa kizuizi, barrier, road block.
Wewe unaitwa kizuizi, barrier,
Na kuamuru kuanzia sasa,
Naamuru kuanzia sasa kizuizi cha mtaji wangu.
kizuizi cha mtaji wangu, In the mighty name of Jesus Christ.
In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth.
Wewe pepo, wewe jini, wewe kashetani,
Pepo, wewe jini, wewe shetani,
ninakuamuru
ninakuamuru
in the mighty name of Jesus Christ.
In the mighty name of Jesus Christ.
Nyinyi wafalme, kokote mlikojificha, iwe ni mwilini mwangu, kwenye nafsi yangu, kwenye roho yangu, au kwenye mazingira yanayonizunguka, nyinyi wenye mamlaka, wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, sasa ninyi wenyewe ni mashahidi, mnajua ya kwamba niko juu yenu. Sasa hivi niko juu yenu, nimepewa mamlaka na Yesu, nimepewa miliki. Ninyi si kitu tena. Naamuru kila ufalme wa giza,
The mighty name of Jesus Christ. Come on. Yes.
Yes, wafalme wanaachia, falme zinaachia, falme zinaachia, falme zinaachia.
Wanaachia.
Enyi malango ya kuzimu,
Yes.
Kwa tamko moja tu
Kwa tamko moja tu.
wamemalizika.
Wamemalizika.
Nyinyi wenye mamlaka,
Yes.
yes,
They are coming out.
iwe ni kichwani, kifuani, kiunoni, miguuni, iwe ni mkono wa kushoto, iwe ni mkono wa kulia, iwe ni kwenye tumbo la uzazi, kwenye kizazi, kwenye mirija ya uzazi, kwenye mayai ya uzazi, maeneo yote yanayozunguka kizazi, kwenye viungo vya uzazi, iwe ni kwenye mapafu, kwenye akili, kwenye ubongo, kwenye mishipa fahamu, kwenye uti wa mgongo, ninyi wakuu wa giza hili, ninaamuru
Iwe ni kichwani, kifuani, Mighty name of Jesus Christ.
Yes. Yes. Yes.
They are coming out.
Yes.
They are coming out.
Nyinyi majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, mlioachiliwa, mliotumwa ili kunidhoofisha, naamuru sasa
Mighty name of Jesus Christ. Yes. Come out! Come out! Yes.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
It is done.
It is done.
Mpe Bwana Yesu makofi makubwa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yes.
Makofi makubwa.
Yes.
Makofi makubwa. Makofi makubwa.
Yes.
Makofi makubwa kabisa.
Jesus.
Makofi makubwa kabisa.
Asante Bwana Yesu.
Makofi makubwa kabisa.
Asante Bwana Yesu.
Makofi makubwa kabisa.
Asante Roho Mtakatifu.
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 Shangilie Bwana Yesu.
Yes.
Mpe sifa, mpe sifa. Mpe sifa Bwana Yesu. Mpe sifa Bwana Yesu. Mpe sifa Bwana Yesu.
Sifa na utukufu.
Mpe sifa Bwana Yesu.
Sifa na utukufu.
Mpe sifa Bwana Yesu.
Sifa na utukufu.
Mpe sifa Bwana Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Unaitwa nani?
Faraja.
Faraja. Nini kimetokea? Ulikuwa wapi? Tafadhali sana. Muda wetu umekwenda, jieleze haraka haraka. Ulikuwa wapi? Gizani au mwanga, kwenye mwanga?
Kwenye giza.
Ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa namuogesha.
Ulikuwa
Namuogesha.
unamwogesha. Unamwogesha nani?
No.
Mama yako mzazi.
Hapana.
Mama yupi?
Nilikuwa nakaa naye.
Ulikuwa unakaa naye? Mama wewe ulikuwa unakaa naye wapi?
Korongo.
Huko Rombo. Rombo sehemu gani?
Mashina.
Mashima. Okay. Huyu mama ni mama kabisa ulikuwa unafanya naye kwake kazi au mlezi?
Hapana.
Eh.
Mama alinipeleka kwa sababu nyumbani ni mbali na shule.
Ah, kwa hiyo anakaa kwa huyo mama ili shule pale karibu. Kwa hiyo ulikuwa unamwogesha huyo mama.
Ndio. Ndio.
Unamwogesha na sabuni kabisa?
Hapana.
Eh.
Hapana.
Eh.
Dawa.
Na dawa za nini, za kichawi?
Ndio.
Huyo mama yuko hai au amekufa?
Yupo hai.
Ulikuwa unamwogesha iweje?
Nilikuwa namuogesha. Hata nilipokuwa naye nilikuwa namuogesha.
Ah, kwani anaumwa?
Alikuwa anaumwa.
Eh.
Akawa anaenda kwa waganga.
Eh.
Analeta dawa, hawapi watoto wake.
Eh. Eh.
Ananiambia mimi ndo nimuogeshe.
Eh.
Wakati mwingine anakoroga, ananiambia na mimi ninywe, na yeye anakunywa.
Eh. Eh. Eh.
Sasa namuuliza mama, mbona uwapi na hao watoto wako?
Eh. Eh.
Ananiambia hapana, mganga kaniambia wewe ndio unayeniogesha, unayeshika hizo dawa, kwa hiyo wewe ndio unatakiwa unywe.
Mm.
Sasa na mimi nilikuwa natumia.
Mm.
Sasa siku moja nimelala usiku,
Mm.
nikaota.
Mm.
Nikaota paka.
Mm. Kaa kidogo. Eh.
Nilipoota
Okay, wacha kuota. Sasa hivi sasa ulipokuwa hapo ulikuwa unamuogesha, ulipokuwa Rombo unamuogesha sasa. Nini kikatokea ghafla afu kajikuta uko hapa?
sio Rombo.
Eh.
Sijamuona akiwa Rombo.
Mm.
Nimemuona amekaa tu kwenye viti, alafu kuna wamama wawili upande wa chini na wamama wawili upande wa juu, yeye amekaa mbele.
Mm. Mm. Mm.
Namuogesha.
Mm. Unajua maana yake nini? Yule mama alikuwa ni malkia. Hao wengine ni vijakazi, eh?
Namuogesha. Sasa wakati namuogesha akaniambia
Mm. Sasa hivi hiyo. Mm.
wewe mbona kama uniogeshi kama siku nyingine?
Na kwa hivi maadui zako washaanza kuona tofauti. Katika jina la Yesu Kristo. Maadui zako washaanza kuona tofauti. Nakwambia hauko kama ulivyokuwa katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
You are no longer the same.
Hallelujah.
Sasa sijui kuna yule baba sijui
Huyu hapa nyuma.
ndio
Ehe.
nikamuona amevaa nguo nyeupe, akaja hapo akaniangalia, akaniambia usimwogeshe.
Ehe. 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 Ehe.
Huyu mama akawa ananifinya mikono, ananiambia kwa nini uniogeshi?
Ehe. Ehe.
Nikamwambia mimi sikuogeshi.
Ehe.
Nikamwambia mimi sikuogeshi.
Ehe.
Akaniambia nitakuua.
Mhm.
Nikamwambia mimi sikuogeshi. Baba ananiambia njoo.
Mhm.
Njoo. Ananiambia njoo, njoo kasema ukweli. Njoo. Nikamfuata. Nilipomfuata huyo mama akaniambia nenda na nisikuone tena.
Unajua watu wengine hawajaelewa. Let me tell you, hutamtumikia tena adui yako. Sio atakayesema, yeye ndiye atakayesema kwamba ni mwisho, sikutaki tena. Hutamtumikia tena.
Hallelujah.
Sasa alivyoniambia nenda sikutaki tena, nikamwambia hamna shida. Mimi nikawa nimemfuata huyo hapa, akanishika mkono, akaniambia twende.
Ndio.
Ndo leo nikajikuta.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
Amen.
Nakwambia hiki ndio kimefanyika kwangu na kwako.
Amen.
Amazing grace.
Yaani wale ambao walikuwa wanakutumikisha mtaji wako wale wameung'ang'ania, huyu jamaa hatatoka hapa, hatavuka hapa, hata mimi nakwambia leo wamenyosha mikono.
Katika jina la Yesu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu akubariki. Huyu anatakiwa nguvu sana toba. Kwa hiyo naomba asikwambie.
Njoo njoo, njoo, njoo.
Upite tu nani? Nani? Chiku. Chiku simama. Simama juu.
Chiku, simama juu.
Simama juu, simama juu, simama juu. Hata yeye ameshafunguliwa. Kinachosumbua kwake tu hapa ni kwamba kwenye ufahamu wake tu alikuwa bado hakubali kwamba maana hata juzi tulikuwa tunamwambia tunamwombea kilema, sema nimeambiwa kwamba nisipofunika nywele nakuwa na dhambi milioni 1. Maana majini milioni 1 yanakuja juu yangu. Tukamwambia achana na huo uongo. Chiku, simama juu.
Chiku.
Simama juu.
Katika jina la Yesu simama juu.
Simama. Hatuombi kitu kingine chochote kwa sababu tayari umeshafunguliwa.
Amen.
Malaika, mwinueni binti katika jina la Yesu Kristo.
Malaika, mwinueni
Katika jina la Yesu
Kristo.
Haya. Inuka.
Katika jina la Yesu Kristo.
Okay, wacha tupe na sadaka yako ili watu wengine wasichelewe. Amen. Wacha tupe na sadaka yako. Shika sadaka yako mkononi. Hii ya leo hii Mungu ametutendea mambo makuu sana.
Amen.
Kabisa.
Amen.
Hebu sema Bwana Yesu Kristo.
Bwana Yesu Kristo.
Hii sadaka ni ya shukrani.
Hii sadaka Ni ya shukrani.
Naichanganya na tendo kuu ulionifanyia siku ya leo. Naichanganya na maombi yangu ya mwaka huu wote wa 2018. Naichanganya na kila ulichokikusudia kunifanyia, kunipatia mwaka huu 2018. Naichanganya na damu ya Yesu Kristo. Naiweka wakfu kama ishara ya kwamba nimekutana na muujiza wangu katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa neno la Kristo. Hatimaye ninazidi kuwa hodari katika Bwana Yesu Kristo na katika uweza wa nguvu zake ninavaa, ninatwaa silaha zote za Mungu ili kuweza kushindana, kupigana siku ya uovu, siku ya majaribu itakapokuja, na nikiisha kushinda nasimama imara. Basi nasimama imara hadi nimejifunga kweli kiunoni mwangu na kuvaa diria ya haki kifuani mwangu na kujifungia miguu yangu utayari niupatao kwa ajili ya amani. Tena natwaa chepe ya wokovu, navaa kichwani kwangu kwa mkono wa kushoto nabeba ngao ya imani, kwa mkono wa kulia nabeba upanga wa Roho ambao neno la Kristo kwa sala zote nikifyeka Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu
ukae nasi sote sasa na hata milele.
Amen.
Kumbuka yale mahitaji yetu 7 au zaidi tunaweka hapa kwenye box. Sadaka zetu tunaziweka hapo. Mahitaji yetu hapa, sadaka zetu hapa. Mungu akubariki sana.
Ametenda maajabu nami siwezi kuweza.
Kesho mapema kabisa. Kesho jitahidi
Siwezi kuweza, siwezi kuweza. Ametenda maajabu nami siwezi kuweza. Ametenda maajabu siku ya leo. Ametenda maajabu nami siwezi kuweza. Haleluya. Siwezi kuweza, siwezi kuweza. Amen.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Yesu Kristo.
Asante Yesu Kristo.
Natamka sasa kufunguliwa kwa Chiku katika jina la Yesu Na kila nguvu iliyokuwa imemshikilia Natamka ilipuke katika jina la Yesu Na kwa damu ya Yesu Kristo.
Natamka sasa kufunguliwa kwa Chiku katika jina la Yesu Iliyokuwa imemshikilia. Natamka ilipuke katika jina la Yesu Na kwa damu ya Yesu Na kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Na kwa nguvu za Roho Na kwa neno la Malaika angamiza, teketeza, haribu kila nguvu kwa jina la Yesu
Na kwa neno la Malaika angamiza, teketeza, haribu kila nguvu kwa jina la Yesu Kristo.
Achia
Achia katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Leo ndio siku ya mwisho.
Leo ndio siku ya mwisho.
Hizi roho hazitamtesa tena huyu binti katika jina la Yesu Kristo.
Hizi roho hazitamtesa huyu binti katika jina la Yesu
Na kwa damu ya Yesu Kristo. Na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na kwa neno la Kristo.
Na kwa neno la Kristo.
Wale wanaomchukuaga alafu anasema kwamba ameanguka
Wale wanaomchukuaga alafu anasema kwamba ameanguka, Amezimia.
na amezimia. Wale wanaomchukuaga malaika nikamatie hao wote, kamata hao,
Wale wanaomchukuaga malaika nikamatie hao wote, kamata hao, kamata hao, kamata hao, kamata hao, kamata hao.
kamata hao, kamata hao, Naamuru wafungwe, wao na kiongozi wao, waletwe hapa, waletwe hapa, waletwe hapa, waletwe hapa, waletwe hapa, waletwe hapa, sasa hivi, katika jina Naamuru sasa, kama ambavyo wameletwa, kile wanachoshikilia cha Chiku wanachokitumia kumtesa mara zote, wanyang'anywe, yes, wananyang'anywa kile kitu ambacho cha Chiku walikuwa wamekishikilia,
Naamuru wafungwe wao na kiongozi wao, waletwe hapa, waletwe hapa, waletwe hapa, waletwe hapa, waletwe hapa, waletwe hapa sasa hivi, katika jina la Yesu Kristo. Naamuru sasa, kama ambavyo wameletwa, kile wanachoshikilia cha Chiku wanachokitumia kumtesa mara zote, wanyang'anywe, wananyang'anywa kile kitu ambacho cha Chiku walichokuwa wamekishikilia.
Nyang'anya, katika jina la Yesu Nanyang'anya, kwa damu ya Yesu Na wanyang'anya kwa nguvu za Roho Na wanyang'anya kwa neno la Kristo.
Nanyang'anya katika jina la Yesu Kristo. Nanyang'anya kwa damu ya Yesu Kristo. Na wanyang'anya kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na wanyang'anya kwa neno la Kristo.
Na wanyang'anya nafsi ya Chiku.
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 Na wanyang'anya roho ya Chiku.
Na wanyang'anya Roho ya Chiku.
Na wanyang'anya mwili wa Chiku.
Na wanyang'anya Mwili wa Chiku Na viungo vyake.
Na viungo vyake. Na wanyang'anya akili za Chiku.
Na wanyang'anya Akili za Chiku.
Kumbukumbu za Chiku.
Kumbukumbu za Chiku.
Ufahamu wa Chiku.
Ufahamu wa Chiku.
Mawazo ya Chiku.
Mawazo ya Chiku.
Nia.
Nia.
Maamuzi.
Maamuzi.
Hisia.
Hisia.
Na wanyang'anya.
Na wanyang'anya.
Vyote hivyo.
Vyote hivyo.
Na wanyang'anya.
Na wanyang'anya katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la
Vitu vya kimwili Vyenye uhai, Visivyo na uhai, Walipokuwa wameshikilia, Na wanyang'anya, na wanyang'anya, Na virejesha.
Vyenye uhai. Visivyo na uhai. Walivyokuwa wameshikilia. Na wanyang'anya. Na virejesha. Sasa.
Sasa Ninaamuru Waangamizwe, wateketezwe, Waangamizwe.
Ninaamuru. Waangamizwe. Waangamizwe.
Teketea Kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Katika jina la Yesu
Katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Chiku. Haya, fungua macho. Fungua macho. Fungua macho. Kila kitu kimeshafungua kwako. Fungua macho. Fungua macho. Fungua macho. Haya, fungua macho. Fungua macho. Fungua macho. Fungua macho. Shika. Naamuru sasa.
Naamuru sasa.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Na kwa damu ya Yesu Kristo.
Na kwa damu ya Yesu Kristo.
Na kwa nguvu za Roho Na kwa neno la
Na kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Na kwa neno la Kristo.
Wewe jini.
Wewe jini.
La mauti.
La mauti.
Wewe pepo.
Wewe pepo.
La mauti.
La mauti.
Katika jina la Yesu Achia!
Katika jina la Yesu Kristo. Achia!
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Yes. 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 Leo naachia.
Ninaachia.
Leo naachia.
Ninaachia.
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 Yaani leo likiachia hapa, linateketea moja kwa moja.
Leo nikiachia hapa, linateketea moja kwa moja.
Halitamrudia tena.
Halitamrudia tena.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Na kwa damu ya Yesu Kristo.
Na kwa damu ya Yesu Kristo. Na kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Na kwa neno la
Na kwa neno la Kristo.
Moto mwili mzima.
Moto mwili mzima.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa neno la Kristo.
Moto mwili mzima.
Moto mwili mzima.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kwa nguvu za Roho Kwa neno la Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa neno la Kristo.
Moto mwili mzima.
Moto mwili mzima.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa nguvu za Roho Kwa neno la Kristo.
Kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa neno la Kristo.
Yes. Usiondoke. Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Mungu Baba.
Asante Mungu Baba.
Maana imekuwa.
Maana imekuwa.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Tunafungua sasa.
Tunafungua sasa Nafsi yake.
nafsi yake. Tunafungua sasa.
Tunafungua sasa Ufahamu wake.
ufahamu wake. Tunafungua sasa.
Tunafungua sasa Kumbukumbu zake.
kumbukumbu zake. Come back.
Come back. Chiku.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Haya, rejea sasa.
Rejea.
Rejea sasa.
Rejea sasa.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Fungua macho, angalia huko. Angalia huko. Angalia huko. Angalia hapa, niangalie mimi. Niangalie mimi. Niangalie mimi. Shida yake tu ni kwa sababu akili yake haijakubali. Anapingana na Ukristo. Ndio shida iliyopo. Kutoka mwanzo pia kumwambia. Hata kumwambia umkiri Yesu. Sema mimi nimefundishwa dini yangu. Sasa unajua ni tofauti sana na yale mapepo, kama vile unakiri kwamba wewe unayakubali na ninaamuru sasa.
Ninaamuru sasa.
Hamtashikilia tena.
Hamtashikilia tena.
Ufahamu wake.
Ufahamu wake.
Akili zake.
Akili zake.
Kumbukumbu zake.
Kumbukumbu zake.
Nafsi yake.
Nafsi yake.
Hamtaishikilia tena.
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 Naamuru sasa.
Naamuru sasa.
Achia!
Achia!
Katika jina la Yesu Yes.
Katika jina la Yesu Kristo.
Utaachia tu.
Utaachia.
Naamuru sasa.
Naamuru sasa.
Malaika, ongeza moto.
Malaika, Ongeza moto.
Moto wa Roho Mtakatifu.
Moto wa Roho Mtakatifu.
Ongeza moto.
Ongeza moto.
Moto wa Roho Mtakatifu.
Moto wa Roho Mtakatifu.
Ongeza moto.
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 Moto wa Roho Mtakatifu.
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 Moto wa Roho Moto wa Roho Mtakatifu.
Moto wa Roho Mtakatifu. Kila wanaomtumikisha.
Kila wanaomtumikisha.
Teketea!
Teketea.
Roho zote za ala.
Roho zote za ala.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Naamuru sasa.
Naamuru sasa.
Ziachie.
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 Roho za ala.
Roho za ala.
Naamuru sasa.
Naamuru sasa.
Teketea!
Teketea.
Kwa damu ya Yesu Kristo. Naamuru ziachie. Ziachie.
Ziachie.
Ziachie.
Ziachie.
Ziachie.
Ziachie.
Ziachie.
Ziachie.
Ziachie.
Ziachie.
Kata. Ziachie.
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 Roho zote.
Roho zote.
Za ala.
Za ala.
Come out!
Come out.
Chiku.
Niangalie huku. Niangalie huku. Niangalie mimi. Niangalie mimi. Tazama huku. Tazama huku. Fungua macho, tazama huku. Niangalie mimi. Hapa niangalie. Niangalie hapa. Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, Huyu aliyebakia, Huyu aliyesalia, Tunaachilia sasa Uwezo wa Roho Mtakatifu, Uwezo wa nguvu za Roho Mtakatifu, Katika jina la Yesu Kristo.
Huyu aliyebakia. Huyu aliyesalia. Tunaachilia sasa. Uweza wa Roho Mtakatifu. Uweza wa nguvu za Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo. Come out!
Come out!
Shikilia kwa makini mkono mmoja. Ulikuwa wapi? Unaamka saizi? Mwachie mkono. Nyie mshikilie. Ulikuwa wapi unaamka saizi? Chiku. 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 Chiku.
Mwangalia mtumishi.